Naam, bila shaka mtazamaji una habari kwamba lile zoezi la usajili wa wapiga kura upya kupitia mashine za kisasa almaarufu BVR lilianza hapo jana. Hata hivyo, changamoto bado hazijaachana na zoezi hili, ambapo usajili wa wapiga kura uliendelea huku changamoto hizo zikijitokeza katika maeneo mbalimbali kote nchini, huku lawama zikitolewa hasa kuhusiana na hizo mashine za BVR. Mwanahabari wetu Zubeda Koome basi na taarifa zaidi.
Kwa siku ya pili mtawalia, changamoto za usajili wa wapiga kura kwa kutumia mashine za BVR zikashuhudiwa katika vituo mbalimbali nchini, huku waliojitokeza wakilalama kuambatana na muda mwingi unaotumika pamoja na kufeli kwa mashine za usajili.
It's more or less 3 hours now I've been here.
Tumetoka kazini ndio kwanza tumepata nafasi kidogo, tumekuja kufanya registration. Nao tayari tumechelewa kurudi kazini.
Idadi ya waliojitokeza kujiandikisha ni chache, huku baadhi ya vituo tulivyozuru hii leo viti vikibaki tupu. Palipokuwa na foleni ndefu, lalama hazikukosekana
Coming from a dark past ya 2008 and 2007, we were expecting the government to be more serious on preparation for an election like this one. So we expected it maybe to have procured this BVR mapema, lakini 1 month, for heaven's sake, is too retro.
It is very slow, but I think they will improve in the course of time. Being the first time they are initiating this biometric voting.
Sasa wewe maliziwa na kuacha wengi wakitamani kurejelewa kwa sajili za madaftari. Tulipowahoji wakasema japo ni wazi kwamba kupitia mashine hizi udanganyifu ulioshuhudiwa katika chaguzi za awali utatiwa katika kaburi la sahau, huenda IEBC ikashindwa kutimiza malengo yake iwapo changamoto zilizopo hazitotatuliwa. Huku wengi wakitilia shaka uwezekano wa kutimizwa kwa shughuli hii kwa muda wa mwezi mmoja. IEBC tayari imetangaza kwamba kila mmoja anahitaji kujitokeza kujiandikisha, kwani muda huo hauwezi kuongezwa.
Let them not wait for the last day or the last week to start piling up on the register. We have got 30 days. These officers will be there from every morning, every day, Sundays, and public holidays.
Mtazamaji, nipo katika uga wa Nyayo kuthibitisha ni muda gani haswa ambao mtu anahitaji kujiandikisha kuwa mpiga kura. Kulingana na saa yangu ni saa 9 na dakika 44. Mtazamaji, zimetimia sasa saa 9 na dakika 48, kumaanisha kwamba imenichukua tu dakika 4 kujiandikisha kuwa mpiga kura. Na tofauti na awali, haupewi kadi ya kupiga kura. Hii ndio karatasi unayopewa kuthibitisha kwamba tayari umejiandikisha kama mpiga kura. Na si kwa kupiga kura, utahitajika tu kufika katika kituo cha kupigia kura ukiwa na kitambulisho chako au pasipoti kuonyesha kwamba wewe ndiye uliyejiandikisha kupiga kura hiyo. Kutoka uga wa Nyayo, jina langu ni Zubeda Koome.